Mungu umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu sana kupata neema ya nafasi Alhamisi ya leo kuzungumza nawe ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Nami ninapenda kumtukuza Mungu mwenye nguvu. Ninapenda kumtukuza Bwana Yesu ambaye anasamehe dhambi. Napenda kumtukuza Mungu ambaye ameendelea kutupigania na kutupa neema ya uzima. Maandiko yanasema kwamba uzima wetu uko ndani ya Kristo. Hivyo tunazo sababu nyingi za kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya uzima katika siku njema Alhamisi ya leo, tukapate kutafuta uso wake, tukapate kumtumikia. Unajua msikilizaji wangu, Mungu anapotupa neema ya kuishi, anatupa nafasi ya kumtumikia katika maisha yetu. Nami ninapenda nikuletee ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Na kabla sijasoma ujumbe huu, ningependa nikukumbushe mtu anachingwea ya kwamba Ijumaa ya wiki ijayo mpaka Jumapili, kuanzia tarehe 13 mpaka tarehe 15, tutakuwa na semina ya neno la Mungu katika eneo la Nachingwea. Semina hii itakuwa kila siku saa 9 alasiri kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi. Lakini siku ya Jumapili kuanzia asubuhi saa 2:30 tutakuwa na ibada ambayo tutaendesha semina hiyo. Na jioni Jumapili hiyo nitakuwa na darasa maalumu kwa ajili ya watu ambao wanatamani kukuza huduma zao za uombaji. Mungu amenipa ujumbe maalumu kwa ajili ya watu ambao wanataka kukuza huduma ya uombaji ndani yao, watu wenye shauku ya kukua katika kuomba. Ningependa Jumapili saa 9 tutakaa nao, kutakuwa na darasa maalumu kwa ajili yao. Kutakuwa na maombi na maombezi kila siku ya semina. Kila siku ya semina tutafanya maombi na maombezi kwa ajili ya watu wenye uhitaji mbalimbali. Kwa hiyo njoo, tutaomba kwa ajili yako. Semina hii inafanyika katika ukumbi wa kwa Kanindo. Ukiwa unatoka roundabout ya Nachingwea mjini unaelekea barabara ya Masasi, mkono wako wa kushoto jirani kabisa na soko la Mbagala, utauona ukumbi huu. Hebu karibu. Na nitakushukuru sana wewe ambaye unasikia ujumbe huu, ikiwa utakuwa mwaminifu kumjulisha na mtu mwingine taarifa ya semina hii. Ningependa nikasome sasa ujumbe huu wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani yangu, ili tukaweze kuomba pamoja nawe. Zaburi ya 115 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Mungu anasema nasi ujumbe hapa, jinsi ambavyo hatuwezi tukamlinganisha na miungu mingine. Zaburi ya 118, Zaburi ya 115 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Mtunga Zaburi anasema, E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako, kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa kusema, yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, zina mikono lakini hazishiki, zina miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja atakayezitumainia. Baba yangu na Mungu wangu, uketie mahali pa juu palipoinuka katika kiti cha enzi. Asante kwa ajili ya ujumbe huu wa kinabii ambao umeweka ndani yangu, ambao Baba unataka nikaseme pamoja na msikilizaji wangu huyu. Baba, ninaomba neema ya kusema ujumbe wako huu. Mungu uliye hai, ninaomba neema ya kusema ujumbe huu, maana kwa akili yangu siwezi. Ninaomba Bwana ukatufunulia akili zetu sote tukaweze kuelewa na ujumbe huu. Yule adui ambaye huwa anafunga fahamu za wanadamu wasiweze kuupokea ujumbe wa neema yako, e Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamwamuru adui kuachia fahamu za watu. Lakini ninaomba neema yako Mungu ikasimame juu ya msikilizaji wangu huyu ambaye anaenda kupokea ujumbe huu wa neema ambao Bwana umeweka ndani ya moyo wangu. Naomba Mungu wa neema ukazungumze na kila mmoja. Ninaomba Bwana ujumbe huu ukauchanganye na imani, ukapate kumfaa mtu ambaye anaenda kusikiliza Mungu asubuhi ya leo katika siku hii njema ya Alhamisi. Mungu wangu, ninakuomba ukajitwalie sifa, heshima na utukufu, na mapenzi yako Bwana yakapate kutimizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, asubuhi ya leo Mungu ameweka ujumbe huu wa kinabii ndani yangu, akithibitisha ya kwamba yeye ni Mungu aliye hai ambaye hawezi kufananishwa na miungu iwayo yote. Mtunga Zaburi anazungumza maneno haya jinsi ambavyo wanadamu wanaweza wakaweza kuwakejeli watu ambao wamemtumaini Mungu, hata kuwauliza kwamba yuko wapi Mungu wenu? Yuko wapi Mungu wenu? Siku zote wanadamu tunapopita katika shida, katika adha, katika mateso, wanadamu hawaachi kutuambia maneno kama haya: yuko wapi Mungu unayemtumainia? Dada mmoja ambaye alivyoamua kumtumainia Mungu na kuachana na maisha ya anasa, akawa anamwomba Mungu amfungulie mlango wa kupata neema ya kufanya kazi, neema ya mlango wa ajira, neema ya kufanikiwa. Akaomba sana. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili hapati kazi. Mwaka wa tatu mama yake mzazi akamuuliza, yuko wapi Mungu wako unayemwomba? Yuko wapi Mungu wako unayemwomba siku zote hizo, lakini hawezi kukupa kazi? Lakini dada huyu akaendelea kumwambia, ninamwamini Mungu ya kwamba ataendelea kunifungulia mlango, maana hakuwa akimtumaini Mungu mwingine zaidi ya huyo Mungu aliye hai. Ndugu yangu, wanadamu wanaweza kafika mahali wakakuuliza, yuko wapi Mungu wako unayemtumaini? Yuko wapi huyo Mungu ambaye unafunga na kuomba kwa ajili yake? Yuko wapi huyo Mungu ambaye unalia na kuomboleza kila siku katika maisha yako ukimlilia huyo Mungu? Yuko wapi huyo Mungu? Lakini mtunga Zaburi anasema ya kwamba Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote analitenda. Hakika mpendwa msikilizaji wangu, Mungu anatenda jambo lolote analolitaka kwa ajili ya maisha yetu. Lolote analotaka kulitenda hakika analitenda. Maana yeye ni Mungu ambaye anafanya mambo kwa mapenzi yake yeye mwenyewe. Yeye Mungu ambaye anaona mambo kutokea mbali, huwa anafanya jambo lolote analotaka kulitenda. Na mimi huu ni ujumbe wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani yangu, ya kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai ambaye anafanya jambo lolote kwa jinsi ambavyo yeye anavyopenda. Katika mstari wa 4 na wa 5 na wa 6 na wa 7, mtunga Zaburi anafunua siri ya Mungu wetu aliye hai ukilinganisha na miungu hii mingine. Anasema ya kwamba hii miungu mingine ni sanamu, ni sanamu ambazo zimetengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Anasema zina vinywa lakini hazisemi. Msikilizaji wangu, Mungu wetu aliye hai anasema. Mungu wetu aliye hai ana kinywa na ananena. Si kama hii miungu mingine ambayo ni sanamu, zina vinywa lakini haziwezi kunena. Zina vinywa haziwezi kunena jambo lolote. Mungu wetu aliye hai ananena. Ni jambo ambalo nimekuwa nikitamani katika kanisa la leo watu waweze kutambua kwamba tunamwabudu Mungu aliye hai ambaye anaweza kunena. Ndiyo maana tunamuita kwamba ni Mungu aliye hai. Jifunze kujua jinsi ambavyo Mungu anazungumza nawe kwa njia mbalimbali. Katika Waebrania sura ile ya 10, katika Waebrania sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza, mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema maneno haya. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza. Sikiliza maneno haya, mstari wa kwanza na wa pili. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi asema nasi, amesema nasi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mpendwa msikilizaji, Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye kinywa chake kinanena, alinena na babu zetu wa imani kwa njia ya manabii, kwa njia nyingi mno mno. Alizungumza nao kwa njia nyingi kupitia manabii. Lakini vivyo hivyo katika siku hizi la leo, tangu Agano Jipya, Mungu aliye hai anazungumza nasi pia kwa njia nyingi kwa kupitia mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Anazungumza nasi. Na ndivyo mtunga Zaburi anasema, Mungu wetu ni Mungu aliye hai, hawezi akalinganishwa na hii miungu mingine ambayo ina vinywa lakini haisemi. Mungu wetu anasema, lakini pia anasema kwamba zina macho lakini hazioni. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anaona. Maandiko anasema katika Mithali sura 15 mstari wa 3, anasema kwamba macho ya Bwana yako kila mahali, yakiwachunguza wema na wabaya. Mungu anawachunguza wema na wabaya kila eneo. Mungu anawachunguza wema na wabaya hata katika taifa letu la Tanzania. Mungu anawachunguza wema na wabaya katika Lindi na Mtwara yetu. Mungu anawachunguza wema na wabaya kila eneo. Macho yake yanawachunguza wema na wabaya. Macho yake yanaona, maana neno lake linasema kwamba macho yake yako kila mahali yakiona, yanachunguza kila jambo, yanatuchunguza, yanakuona. Msikilizaji wangu, macho ya Mungu yanakuona. Anasema zina masikio lakini hazisikii. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu ambaye anasikia. Sikio lake sio zito hata lishindwe kusikia. Sikio lake sio zito hata lishindwe kusikia. Mpendwa msikilizaji wangu, yamkini tu ni maovu yetu ndiyo yanayofanya sikio la Mungu liwe zito, lakini hakika Mungu wetu ana masikio na anasikia. Tukimlilia anasikia, tukimwomba anasikia, anajibu maombi yetu. Nami nipende kukutia moyo ewe msikilizaji wangu, hebu jifunze kujua jinsi ya kumwomba Mungu na maombi yake yakaweze kusikika masikioni pake. Msikilizaji wangu, mtunga Zaburi anasema sanamu hizi zina pua lakini hazisikii harufu. Unajua msikilizaji wangu, hakika siku zote katika mwili wa mwanadamu tumepewa milango mbalimbali ya fahamu, lakini upo mlango mmoja ambao tumepewa kwa ajili ya kunusa, nao ni pua. Mlango huu unaweza ukafika mahali fulani, macho yako hayaoni, sikio lako halisikii, lakini pua yako ikaweza kunusa. Unaweza ukafika eneo ambalo kuna mzoga unanuka, lakini macho yako hayajaona, lakini pua ikaweza kunusa, ukajua hapa kuna kitu ambacho si cha kawaida. Ninapokuwa mahali nimeketi zangu, nikasikia harufu ya ubwabwa unapikwa mahali fulani, macho yangu hayaoni ni wapi huo ubwabwa upo, sijui, lakini pua yangu inasikia harufu ya kwamba uko ubwabwa unapikwa mahali fulani. Inaweza ikawa jirani kabisa na hapa nilipo. Kwa hiyo pua kazi yake ni kunusa. Vivyo hivyo, mpendwa msikilizaji wangu, Mungu wetu pua yake inanusa, na ndivyo hata sisi pia tunavyohitaji kuwa na pua za rohoni. Tuwe na pua za rohoni zinazoweza zikanusa harufu mbaya na harufu nzuri zinazotuzunguka. Ni muhimu sana kuwa na pua za rohoni. Ni muhimu sana pia kuwa na macho ya rohoni. Ni muhimu mno kuwa na masikio ya rohoni, tukaweze kuona, kusikia na kuelewa mambo ya rohoni. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu wetu ni Mungu aliye hai. Na mtunga Zaburi huyu katika mstari wa 8 anamalizia akisema, wazifanyao watafanana na sanamu hizo, na kila mmoja anayezitumainia. Maandiko yanasema Mungu katika amri ambazo amezitoa amesema ya kwamba tusiwe na miungu mingine isipokuwa yeye, tena wala tusiendee miungu mingine. Wako watu ambao wamekuwa wakiendea miungu mingine, miungu ambayo haiwezi ikaona matatizo yao kiuhalisia, haiwezi ikanena kwa habari ya maisha yao kiuhalisia, haiwezi ikanusa harufu mbaya inayowazunguka katika maisha yao. Wapo watu ambao wamekuwa wakienda kwa miungu hiyo, wameenda kwa waganga, wameenda kwa wachawi, wameenda kwa wapunga pepo, wameenda kwa wafuga majini. Ndugu, ninapenda nikuthibitishie, hakuna mtu ambaye anaweza kukupa msaada katika hao, maana hakuna msaada katika miungu mingine. Msaada pekee upo kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Msaada pekee upo kwa Mungu aliyeumba miungu yote, aliyeumba mbingu na kila kitu kilichomo. Huyu Mungu ndiye ambaye tunaweza tukamtumaini, yeye akaweza kutusaidia katika shida zetu. Yeye anaweza kutusaidia katika matatizo yetu. Tukimwendea yeye kwa imani, yeye ataweza kusema nasi, ataweza kutuona katika shida ambazo tunazipitia. Ningependa siku ya leo, Alhamisi njema, msikilizaji wangu, ukabebe ujumbe wa kinabii ya kwamba tunamtumikia Mungu aliye hai ambaye hawezi akafananishwa na miungu mingine hapa duniani. Na kama ambavyo wewe ambaye umekuwa ukienda kwa waganga wa kienyeji, kwa miungu mingine, kwa wapunga pepo, kwa wafuga majini, leo ni siku yako njema ukaweze kumwamini Mungu aliye hai na mwana wake mpendwa Yesu Kristo tunayemtumikia. Yeye anaweza kukusaidia katika shida zote. Yeye aweza kukusaidia mpendwa msikilizaji wangu.
Aweza kukusaidia katika shida ulizo nazo. Wala usiende kwa waganga wa kienyeji. Hakuna mganga wa kienyeji ambaye anaweza akakupa suluhisho la maisha yako. Hakuna mganga wa kienyeji ambaye anaweza akakusaidia. Nami ningependa nikusaidie siku ya leo. Yamkini ulikuwa umeenda kwa waganga wa kienyeji, umeenda kwa wapunga pepo, umeenda kwa wafuga majini, wakaendelea kukutwika mzigo. Leo hii unataka kuutua mzigo huo. Maana siku zote unapoenda kwa waganga wa kienyeji, kwa wafuga majini, kwa wapunga pepo, wanakujaza mapepo mengine, maroho mengine mabaya, ili uweze kuendelea kuhangaika, uweze kuendelea kuwategemea wao. Lakini Yesu amekuja ili atuweke huru, tuweze kuwa huru kweli kweli. Maandiko yanasema kwamba mwana kondoo akituweka huru, tutakuwa huru kweli kweli. Uko tayari asubuhi ya leo Yesu akuweke huru? Uko tayari? Mimi sijui umekuwa ukifungwa katika jambo gani, lakini nataka nikusaidie wewe ambaye umekuwa ukiendea miungu hii ambayo haiwezi kusema, haiwezi kunena, haiwezi kukufungua. Nataka nikusaidie siku ya leo. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, asante kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye anajisikia ndani ya moyo wake jinsi ambavyo alikuwa amejitenga na uso wako kwa kuiendea miungu mingine, kwa kuendea wachawi, kwa kuendea wapunga pepo, kwa kuendea wafuga majini. Lakini asubuhi ya leo amesikia ujumbe wa neno lako ambao mwanadamu yeyote anapaswa kukufuata wewe, Mungu uliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Naomba Baba yangu rehema kwa ajili yake. Ninaomba rehema kwa ajili yake huyu mtu. Baba, ninakuomba umrehemu. Ninaomba neema yako ikapate kumsaidia. Msikilizaji wangu, kama unajisikia hatia ndani yako ya kwamba ulikuwa umeenda kwa miungu mingine, uliitegemea miungu mingine, uliwategemea waganga wa kienyeji, uliwategemea wapunga pepo, uliwategemea wafuga majini, nataka niombe kwa ajili yako. Hebu omba pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe, maana nilifuata miungu mingine na wala sikukutegemea wewe. Ninaomba neema yako e Bwana, unirehemu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. E Yesu, ninaomba unioshe kwa damu yako ya thamani katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu. Karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu, nikapate kukutumikia Mungu aliye hai tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu, hongera wewe ambaye umeomba maombi haya pamoja nami. Ninataka niende nikaombe kwa ajili yako. Lakini pia ninataka nikaombe kwa ajili yako pia msikilizaji wangu ambaye unasikia ndani ya moyo wako ya kwamba unahitaji Mungu aingilie kati jambo lolote. Unahitaji Bwana Yesu akuponye. Unahitaji Bwana Yesu akusaidie katika mapito ambayo unayapitia. Nitaenda kuomba kwa ajili yako. Na kabla sijaomba, ningependa nikukumbushe wewe mtu anachingwea ya kwamba wiki ijayo, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tutaenda kuwa na semina ya neno la Mungu katika ukumbi wa kwa Kanindo. Semina hii itakuwa inafanyika kila siku saa 9 alasiri kwa siku ya Ijumaa na Jumamosi, tarehe 13 na tarehe 14. Lakini siku ya Jumapili asubuhi tutakuwa na ibada. Tutakuwa na ibada ambayo watu wote wanakaribishwa. Itaanza saa 2:30 katika ukumbi huo huo wa kwa Kanindo. Ibada hii itaambatana na semina ambayo tutafanya maombi na maombezi. Lakini jioni Jumapili ya tarehe 15 nitaenda kuwa na darasa maalumu la waombaji. Wako watu wana kiu, wanatamani kukua katika huduma ya uombaji. Ninataka kwenda kufanya kutengeneza msingi pamoja nao waweze kudumu na kusimama katika huduma ya uombaji ipasavyo. Kwa ninakuomba wewe ambaye unasikia kiu ya kutamani kukua katika huduma ya uombaji, njoo saa 9 alasiri Jumapili. Lakini pia kila siku tutakuwa na maombi na maombezi. Njoo wewe mtu ambaye una shida iwayo yote, tutaomba kwa ajili yako. Nimesema kwamba semina hii inafanyika katika ukumbi wa kwa Kanindo. Ukiwa unatoka roundabout ya Nachingwea mjini, unaelekea barabara ya Masasi, mkono wako wa kushoto karibu kabisa na soko la Mbagala. Njoo mahali hapa, tutaenda kuomba kwa ajili yako kila siku Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ijumaa itakuwa ni saa 9 alasiri na Jumamosi saa 9 alasiri, lakini Jumapili tutakuwa na ibada asubuhi saa 2:30 na jioni tutakuwa na semina maalumu kwa ajili ya waombaji. Naomba sasa nikaombe kwa ajili yako wewe ambaye unasikia udhaifu ndani yako. Unasikia udhaifu na unamhitaji Bwana Yesu akuguse na nguvu yake. Hebu shika eneo ambalo wewe ni dhaifu, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Baba mtakatifu, Mungu uliye hai, ninayekutumikia katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye anajisikia udhaifu katika mwili wake. Baba, ninaomba umguse kwa mkono wako uponyaji. Neno lako linasema kwamba sikio lako sio zito hata lishindwe kusikia maombi ambayo tunayaomba, wala mkono wako haujapungua hata ushindwe kuponya. Baba, ninakuomba ukamponye msikilizaji wangu huyu katika eneo la udhaifu ambalo ameshika kwa mkono wake. Baba, ninaomba ukapate kumponya, ikiwa ni kwenye damu, ikiwa ni kwenye mifupa, ikiwa ni kwenye nyama, ikiwa ni kwenye ngozi, ikiwa ni kwenye mfumo wowote wa mwili wake. Baba, ninakuomba ukamponye. Mponye mgongo huu, mponye miguu hii ambayo inawaka moto, mponye Baba katika tumbo lake, e Bwana. Mponye Mungu wangu mwaminifu. Fungua tumbo hili la uzazi ambalo mama huyu amekuwa akitafuta watoto kwenye ndoa yake. Fungua tumbo hili, fungua kiuno cha baba huyu katika ndoa yao, e Bwana, wakapate Mungu watoto. Wakumbuke Mungu wangu katika ufalme wako. Naomba neema yako Jehova ikawe juu yao, ukawaponye Mungu. Kila mmoja ambaye ni dhaifu ameshika katika eneo hili, Baba, ninaomba mkono wako uponyaji ukawe juu yake. Ninalituma neno lako la uponyaji juu ya mwili huu, ukamponye, ukamfungue, ukamweke huru. Eneo lolote ambalo adui amemtesa, Mungu ninaomba ukamweke huru. Yehova, ninaomba ukamweke huru kwa ajili ya utukufu wako. Asante Baba yangu wa mbinguni, maana neema yako Mungu yatosha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, hasa wewe mtu anachingwea ambaye umesikia tangazo hili la semina, nitakuomba ukawe mwaminifu kumjulisha na mtu mwingine, tukajumuike pamoja katika semina hiyo. Kama utakuwa na jambo maalum ambalo unataka uombe pamoja nami, namba zangu ni zile zile 0758 4438 73, 0758 443873 au 0786 969273, 0786 969273. Ninapenda nikutakia baraka za Mungu Alhamisi ya leo. Neema ya Kristo isikupungukie. Ni mimi mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Bwana. Amen.